Majina naitwa Mathew Mwaimu, ni jaji mstaafu, mwenyekiti wa Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora. Leo tumekuja hapa Songea ambapo kuna uzinduzi wa kampeni ya Mama Samia kuhusu msaada wa kisheria ambayo imezinduliwa na Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango. Kampeni hii ambayo imeanzishwa na Mheshimiwa Rais, lengo lake ni kutaka kutoa huduma ya kisheria kwa wananchi wa Tanzania, na kampeni hii imeanza sehemu nyingi, imeanzia Dodoma kwenda Manyara, imekwenda Shinyanga na sasa hivi imekuja hapa mkoa wa Ruvuma. Ni kuwaomba kwamba waje kwenye viwanja hivi kwa sababu hapa kuna wataalamu wengi sana, waje kwenye hivi viwanja. Nadhani kwa siku hii ya leo tunategemea inaendelea na kesho, kwa sababu maonyesho bado yapo. Kwa hiyo waje watapata huo msaada. Kila mmoja mwenye tatizo lake ambalo limemsumbua na ameshindwa kupata utatuzi, basi akija hapa atashauriwa na ataweza kutatuliwa changamoto yake. Kama sio changamoto ambayo inaweza kutatuliwa mara moja, basi itachukuliwa na itapelekwa katika vyombo stahiki kwa madhumuni ya kutatua changamoto hizo. Na lengo la kampeni kwa kweli ni kupata majibu ya haraka. Yale maeneo ambayo kidogo yatachelewa kwa kawaida, kwa mfano kama ni swala la polisi, swala la mahakama, basi wale wahusika wenyewe katika wiki hizi, nadhani katika wiki karibu mbili hivi, wale wanaohusika na hiyo kampeni ni wataalamu mbalimbali, watakuwa wanaendelea kuwasikiliza wananchi, watakuwa wanachukua, na bahati nzuri wahusika wenyewe wengi, timu ile ina watu mchanganyiko. Kuna watu kutoka mahakamani, kuna mawakili binafsi, kuna timu ya mawakili wa serikali, kuna timu ya wataalamu kutoka Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora. Kwa kila mtu changamoto yake akija atasikilizwa na kama ufumbuzi unaweza kupatikana hapo hapo, utatolewa hapo hapo. Kama ni ushauri hapo hapo. Kama ni changamoto ambayo itahitaji muda kidogo, kama ni ya mahakama, basi mtu wa mahakama hapo hapo ataichukua na kwenda kuifuatilia. Kama ni swala la polisi, hapa hapa polisi ataambiwa, itafuatiliwa, na kama ni changamoto ambayo ni sio ngumu, inaweza ikatatuliwa hapo hapo ndani ya siku mbili tatu itakuwa imekwisha tatuliwa. Zile za muda mrefu basi zinachukuliwa, lakini na zenyewe zinatakiwa katika kipindi hiki cha kampeni kuwe na utatuzi umeshatokea. Kwa hiyo lengo ni hilo, ni kuhakikisha kwamba karibu kila mwananchi, hata yule wa chini kabisa ambaye hana uwezo wa kutumia fedha, akija hapa changamoto yake itasikilizwa na anaweza kupata ufumbuzi hapa hapa.